Usiniogope jamani. Mkweche, usinikimbie, usiniogope Mkweche. Unajua mimi nakupenda sana. Kwani unanikimbia? Usinikimbie. Hivi unajua kama mimi nakupenda? Yaani nakupenda kupita maelezo. Usinikimbie basi mpenzi wangu.
Eh?
Mkweche, mimi nakupenda mwenzio.
Eh?
Kwani unaniogopa kiasi hiko jamani? Eh?
Nakupenda.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Usiniogope.
Mama.
Wewe baba vipi? Mbona tunashitishana, unajua maisha yenyewe magumu haya ndugu yangu. Wewe tunatishana vipi babu?
Bana ndugu yangu samahani Kamondo. Sikufichi ndugu yangu. Unajua kwenye maisha ya wahenga wenyewe wanakwambia mpaka leo mboga ya kisamvu wenyewe wanaishangaa. Wanaishangaa ile mboga ya kisamvu. Mboga gani ya kisamvu inatwangwa? Nimemuota tena Noela kwa mara nyingine. Noela huyu huyu nimemuota kwenye ndoto. Eti ananitokea kabisa ananiambia nakupenda wewe bwana Lingo, mimi nakupenda. Amekuja kabisa hivi kutaka kunikumbatia, ghafla akapotea.
We.
Kapotea kabisa Noela, kapotea kabisa kama upepo unapovuma hujui kama wa blue au wa njano.
We baba sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huko tunakuelekea sasa hivi. Tunakuelekea sasa hivi tutakufa wote wawili mimi na wewe. Kwa sababu gani huyu mwanamke huyu bibie hakimbiliki?
Sawa sawa.
Yaani huyu bibie sasa hivi hakimbiliki hata ufanyaje? Umeona bwana? Kwa cha kufanya hapa si cha msingi mimi na wewe. Twende nyumbani kwako tukachukua hizo hela.
We, ngoja nikwambie bwana Kamondo, mimi naona kwa haraka haraka wewe tungeenda kwako ukachukua hizo pesa. Kwa sababu tukienda nyumbani na maana kule Noela ndo yupo. Sasa mimi siwezi kwenda nyumbani, kwa nini usiende wewe kwako ukachukua hizo pesa?
Sasa wewe vipi? Wewe mbona unakushindwa kwa mwelewa? Mimi nimekwambia mimi nimeenda nyumbani saa zile nimeenda kuchukua hela nyumbani. Tumeagana na kuchukua hela nyumbani. Nimemkuta nyumbani pale. Mimi yuko na mke wangu. Umeona bwana? Kwa hiyo inawezekana huyu bibi ameshahama pale kwako sasa hivi yupo kwangu kule.
Aha.
Ndio maana mimi siwezi kwenda nyumbani kwangu kule kwa sababu naogopa hata unichinje hata unitie kisu, siwezi kwenda kule. Ndio maana nakwambia tufanye tu kama mchezo apatapotea, tubahatishe tu tuende nyumbani kwako tukachukue hizo pesa babu wewe.
Sasa hapo ndugu yangu mimi nimekuelewa. Mimi naona jambo la msingi tu kwenda. Kwa sababu hata pale unavyoona bungeni pale kwa wabunge kuna speaker pale, lakini cha ajabu hawawashagi redio wala mziki. Umeshaelewa? Kwa hiyo jambo la msingi tuelekee kule kama mbwai na ile mbwai tu.
Sawa sawa. Sasa hilo ndio kumebakisha.
Na chelewa chelewa utakuta mwana.
So wako wewe.
Mimi naona cha msingi twende.
Hilo ndio kumebakisha sasa. Hamna namna.
Twende bwana. Twende.
Tazidi kuotaota tu mwisho utakufa kwenye ndoto.
Wewe, shwari.
Fresh.
Njoo.
We baba wewe utaniua bwana.
Njoo shwari.
Sikiliza bwana, mwenzako mimi kule napoogopa kama ukoma, kama jahannam. Bwana mimi hapa panatosha bwana, wewe tachukue hela.
Sasa nisikilize kwa makini sasa. Mimi naenda, sawa?
Wewe nenda kafanye mazingira uje.
Sasa naomba unisikilize ndugu yangu kama unaelewa. Mimi nimekuelewa kabisa, umeelewa? Mimi naenda kufuata pesa hapo au kama nitapata au nitakosa, lakini wewe ukisikia kelele tu tusiachane, peke yako peke yako haitoshi. Wewe uje tusaidiane. Umeelewa babangu eh? Umeelewa? Yaani nikikuita tu unaitikia. Mbona unijibu? Come on. Umeelewa?
Vipi?
Fresh.
Mafanikio?
Fresh. Fresh.
Hapa sasa baba hapa tunaenda.
Twende tu fresh.
Tunaenda.
Sasa nisikilizeni, kila kitu kimekwisha, kila kitu kimekwisha.
Naam. Kimekwisha.
Tawile.
Kama mlivyosema, tatizo hili liko nyumbani kwenu.
Tawile, tawile, tawile.
Tawile, tawile.
Sasa kama tatizo hili liko nyumbani, inatakiwa twende nikafanyie kazi kwenu, haina haja ya kuingia kilingeni.
Tawile, tawile, tawile.
Sijui umenielewa?
Tawile, tawile. Tawile.
Tumekuelewa. Tulia sana. Hana shida. Hana shida. Nikupige?
Baba.
Sijampiga yeye, nimempiga jini.
Nisikizeni niwaambie. Unaona Pemba kule? Niliendaga kuwafanyia kazi ndogo sana. Wakashindwa kunilipa deni langu.
Bwana. Du.
Nikawaambia mtajua mtakachokifanya, mtaona.
Tawile.
Kwa nilichowafanya Pemba mpaka leo hawakai wakasahau. Unaona ile yale mawimbi ya pale Nungwi? Mimi ndo nimeyaweka. Na niliwaambia mpaka wanilipe pesa yangu ndo niyatoe kazi yangu. Sasa kwa kuwa hili tatizo liko nyumbani, haina haja kuingia kilingeni. Kongoja nichukue vitu vyangu twende tukamalize hiyo kazi.
Sawa mganga Tawile.
Sawa?
Sawa sawa. Du. Nilikwambia mimi. Nilikwambia.
Huyo mganga hatari kidogo.
Huyo hatari huyo. Huyo anapikiaga anasonga ugali juu ya kibatari.
Ze banyamunyagura, emane rafashe banyamunyagura, toba enyoze banyamunyagura, emane rafashe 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 banyamunyagura. Toba enyoze banyamunyagura, emane rafashe banyamunyagura. Toba enyoze banyamunyagura, emane rafashe. Enyoze banyamunyagura, emane rafashe banyamunyagura. Toba enyoze banyamunyagura, emane rafashe banyamunyagura.
Acha.
Kumekucha, kumekucha.
No, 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 no. Why are you running? Why are you running?
Baba we. Huyu kapita au vipi yani? Katuachia vumbi?
Ndugu yangu, huyu bwana kaacha vumbi tu. Na katika usafiri unaoongoza kwa mbio duniani ni ndege. Sasa huyu bwana si tumuite nani? Yaani huyu bwana anaonekana ni alien. Maana leo alien wale unaambiwa akija duniani wale akipiga hatua hivi uko Mwanza.
Bwana. Kama kafunga mota kwenye miguu.
Baba yule kanunua Defender, usifanye mchezo bwana.
Sasa tunafanyaje?
Sasa mimi na wewe hatuwezi kufanya hilo tukio. Ila jambo la msingi nao liona mpaka dakika hii. Sisi hili tukio kibinadamu hatuliwezi.
Ndio.
Twende wote kwa yule mtaalamu tukajue nini afanye yeye.
Yaani hilo limeisha. Hilo ndo jambo la msingi.
Umeelewa sijui eh? Twende. Bwana mkubwa. Ni sisi. So Noela ni sisi. Ni huyu ni bwana Kamondo na mimi ni bwana Lingo. Noela tumemwacha kule.
Sawa sawa.
Ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe. Tazama miguu yangu, mikono yangu, ama hakika ni mimi mwenyewe. Bwana mtaalamu, ninachokuomba baba yangu, tuondoke hapa sasa hivi tukamalize kazi. Kitu ulichokifanya kule kimetustaajabisha sana sisi. Yaani wewe mfano ni dokta, mimi ni mgonjwa, nimekuja kwako. Wewe dokta mwenyewe ndio unanikimbia mimi mgonjwa babangu. Sasa sisi inakuwaje nadhani? Nakuomba twende kule babangu. Au wewe unasemaje?
Sawa sawa, kwa sababu daktari, jua si mwisho wa siku mtaalamu tunakutegemea wewe hapo, ndo kimbilio letu wewe hapo. Alafu wewe tunakukimbilia wewe pia unatukimbia sisi. Kwa namna fulani tunakuwa na wasiwasi.
Twende baba. Tuelekeni kwanza. Twende baba.
Kwani jamani, kwani hakuna mganga mwingine tukapata tiba?
Allah.